Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwenye kuwalea watoto watatu, sawa ni binti zake, sawa ni ukhti zake, akawalea fa ahsana, akawalea malezi mazuri, tangia peponi kwa kuwalea tu wanawake. Hakuna ukilea wanaume, wewe lea wanaume we maswahaba. Hakujadhaminiwa pepo ukimlea mwanamume, lakini umedhaminiwa pepo ukimlea nani? Kwa nini? Umuhimu wa mwanamke. Mbali ukiangalia ndani ya Qur'ani, wanawake wametajwa kwa kila aina ya lugha ambayo kwamba yamuhusu mwanamke, kinyume na mwanamume. Mwanamume hakutajwa majina mingi sana kama kutajwa majina yaliyotajwa mwanamke. Sio kwamba mwanamume na mwanamke, kwamba rajulun wa mraa, sikusudi hapo. Mwanamke na zile kazi zake zilofungamana, kuwa ni mke, kuwa ni mwanamke. Wajua kuna mke na mwanamke. Hata sisi Kiswahili, kiwa wewe hujui Kiswahili unaweza kumwambia mtu boss, huyu mwanamke wangu, hey, ni kutukana huko. Mwanamke ni yule ambaye hujamuoa, mke ni ule ulo. Sasa Qur'ani pia imetaja kuna wengine kama mraata Firauni. Ukisikia mraata Firauni ujue si mkewe, ni mwanamke walikiishi, yani hawakuishi kizinaa, lakini hawakuishi ndani ya, ni kama mume na mke waliomo ndani ya ndoa, yani wana mapenzi ya mke na mume.